Mwema, Baba wa milele, Baba wa mbingu na nchi. Zake wawili.
Kwa jinsi Bwana alivyomhurumia,
Kumbe Mungu alimhurumia tu Lutu. Ehe,
wakamtoa wakamweka nje ya mji.
wakamtoa wakamweka nje ya ule mji wa Sodoma na Gomora. Alafu akafanyaje?
Ikawa walipomtoa nje,
Walipomtoa nje, mmoja akasema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala
mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote.
ehe.
Ujiponye mlimani, usije ukapotea.
No, ilikuwa ni injili ya mwisho ya mke wa Lutu anahubiriwa, na Lutu anahubiriwa kwamba saa imefika, Mungu anaenda kutimiza ahadi yake. Lakini wazee wa kanisa huko, mimi hainihusu. Pelekea wazee wa kanisa ndio watakuja kuleta habari hizo, watatuambia tu mchana wa leo. Anasema jiponye, kimbia. Injili ya mwisho, kimbia, jiponye, usigeuke nyuma. Biblia yako inasema wakati wanakimbia, safari inaendelea, mbio zinakwenda. Bahati mbaya, mke wa Lutu akakumbuka nyuma, akatazama nyuma. Na alipotazama nyuma ikatokea nini? Fungu la 26 Mwanzo.
26 anasema, lakini mkewe Lutu
Hey, anasema lakini mkewe Lutu
akatazama nyuma yake,
akatazama nyuma yake,
akawa nguzo ya chumvi.
basi akakumbuka ya Sodoma. Alipogeuka akawa nguzo ya chumvi. Kuna Wakristo wamebatizwa kwa jina la Yesu Kristo kama ambavyo tutaenda kubatiza leo. Wameshageuka, wamekumbuka ya duniani, wanafanya ya duniani. Na ndio maana kama sio jana ni juzi niliwaambia, wametokea ndani ya kanisa wana timu ya Simba na Yanga na Manchester. Wameshindwa kuwa wana timu wa Kristo wazuri. Ulimi wao umejaa ukweli na uongo, na huo ndio wanakimbia nao. Kuna wanaume na wanawake wamegeuka nyuma, wamekumbuka ushirikina na uchawi, ndio wameung'ang'ania tena. Mchana wa leo ninakutia moyo, toka huko kwa jina la Yesu, toka huko kwa jina la Yesu. Kuna wanaume na wanawake wamejaa kiburi wakati Mungu amewabariki, wamekuwa na mali, wamekuwa na fedha, wamekuwa na aseti kubwa. Sasa hata habari za Mungu hawajui. Wanasema tuko bize, tuko bize. Na washukuru sana kwaya hii walipokuwa wanatoa historia yao kwamba hili ni kambi la ngapi? La nne. Wana majuma mane hawako nyumbani, wanamtumikia Mungu aliye hai. Haleluya! Na wala hawajafilisika. Na humu kuna wafanyabiashara wakubwa. Haleluya! Maana nawafahamu, nimewalea miaka miwili kwenye mtaa wa Nyakanazi, na wao wakanilea, wakanikomaza, nikawa huru kwa kazi ya Bwana. Wana maduka lakini wamefunga, wana miji, wana waume, wanawake, wamefunga kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya! Sasa kuna mmoja tu anapata kidogo, anasema na kazi ya Mungu hamna, kumuona kanisani mpaka kwa matukio ya makambi kama haya. Siku zingine hajui. Wamegeuka nyuma. Mali ulionayo ninakuhakikisha kwamba sio ya kwako. Wewe umepewa kama dhamana, ipitie kwako, umuinue Mungu wa wapi? Haleluya! Subiri siku ya mwisho. Umebakiza miaka, kama una miaka 70, umebakiza miaka 10 unatoka duniani, miaka 80. Na unapotoka duniani, sikiliza, hata kama una mabilioni ya kutosha, zawadi yako ni jeneza. Wakikupendelea sana na sanda, Hiyo ndio utaenda nayo. Acha kiburi cha mali, mrudie Yesu Kristo. Haleluya! Ni hiyo hiyo. Na watu ambao sasa wanakupenda sana watasimama na kuimba, mwamba wenye imara kwako nitajificha. Wanakupeleka hivyo hivyo na jeneza na sanda, mamilioni yote utayaacha. Mkumbuke Mungu wako. Haleluya! Mungu kwanza, mengine namna gani? Mke wa Lutu alipogeuka, hukumu ya Mungu ikaanzia pale pale. Wewe utakumbuka kwa lipi? Namkumbuka mama mmoja ambaye alikumbukwa kwa dakika ya mwisho kwa mabaya sana. Mama mmoja tena, yeye alikuwa anasali makanisa ya Jumapili. Alikuwa mwimbaji mzuri, alikuwa mfanyabiashara mzuri, biashara ya upikaji wa chai kao kidogo kidogo hivyo. Katika kijiji chao akatokea mama mmoja ambaye akili yake ilibadilishwa ikabadilika. Duniani shetani yumo, na mawakala wa shetani wakubwa ni wachawi. Halo, halo, mawakala wakubwa wa shetani ni nani? Hebu mshike mkono jirani yako muulize kwamba je, na wewe ni mchawi? Kama kuna mchawi duniani ni mbaya mno, ni wakala wa shetani moja kwa moja. Na kama ulirisishwa hayo, toka kwa jina la Yesu. Yule mama akachanganyikiwa, akawa anatupa nguo, anatembea uchi. Mume wake akajitahidi kumhudumia, lakini haikuwezekana. Mwisho yule baba, kama kuna watu walio wepesi kukata tamaa, wanaume nao ni wepesi kukata tamaa. Alichokifanya mwanaume basi akaamua kuoa tena mke wa pili. Ajabu hii ikatokea. Yule mama akawa analala sokoni, analala nje. Kichaa kilipoendelea kukua, akatunga wimbo fulani. Akatunga wimbo hivi: ukitenda mema utatendewa mema, ukitenda mabaya utatendewa mabaya. Mama akawa omba omba wa vyakula, nipatie chakula. Watu wema duniani wanampatia, iwe maandazi ni hivyo, anakula, kulala kwenye soko na kwenye majumba mengine. Mama anakaa uchi uchi hivyo hivyo. Sikiliza, yule mama siku moja, huyo anayesali Jumapili, sitaki nikwambie ni dhehebu gani, inawezekana ni jamaa yako wa karibu. Sikiliza, akasema huyu mama ametuchosha, mume wake ameshamtelekeza, sisi ndio tumekuwa mzigo, kila wakati anakuja naomba mkaa, naomba mandazi, anaomba chai, nitamkomesha. Na kweli mawazo yake yote yakajaa kumkomesha. Yule mama akaenda akanunua sumu, nyongo ya mamba, akainunua akaitunza kwenye hoteli yake ndogo. Akasema huyo mama nitamkomesha, asiwe anakuja hapa kwangu. Mama alishachanganyikiwa, hajui kinachoendelea duniani. Wewe utakumbukwa kwa lipi katika dunia hii unapoenda kuhitimisha historia ya maisha yako duniani? Siku moja yule mama akaja majira kama ya saa 5 kuelekea saa 6, akaanza kucheza, akacheza ile michezo yake. Alipomaliza ile michezo yake, akarudia kale kawimbo, akasema ukitenda mema utatendewa mema, ukitenda mabaya utatendewa mabaya. Naomba mandazi. Yule mama kwa sababu ni wakala wa shetani bila kujua, akakimbia chumbani, akachukua mandazi matatu akayapaka sumu. Na alipoyapaka ile sumu, akaja akaweka kwenye kamfuko, akampatia yule mama. Mama naye amejaa moyo wa ukarimu, akasema asante, asante. Akaondoka akaenda mahala pengine, akacheza, akaomba hivyo hivyo. Wakampatia wali kama sio mchele, wakampa wali. Yule mama akala ule wali. Alipomaliza kula wali, akaanza kutembea barabarani. Saa 7 nayo imefika, na barabara lilikuwa karibu na shule fulani.
Walimu wakaruhusu watoto waende nyumbani, waende wakale chakula cha mchana. Cha ajabu ni hiki, ukitenda mema utatendewa nini? Walioanza kutoka pale shuleni ni watoto wake wa kuzaa watatu, watoto watatu wakatoka wanakimbia. Binti yake mkubwa alikuwa anasoma darasa la 6, binti yake mdogo alikuwa anasoma darasa la 4, kijana wake wa pili wa tatu alikuwa darasa la 2. Wakatoka kama wako kwenye mashindano, wanakimbizana wanakimbizana, wakakutana na yule mama, yule mama ambaye ameshakuwa kichaa. Na unajua wanafunzi nao ni wepesi wa kushabikia mambo fulani, yawezekana yakawa mazuri au yakawa mema. Walipomuona nao wakaanza kuambia, ukitenda mema utatendewa mema, ukitenda mabaya utatendewa mabaya. Tunaomba mandazi. Yule mama kwa moyo wa kupenda akachukua mandazi akawapatia. Utakumbukwa kwa lipi? Mkumbukeni mke wa Lutu alipoteza wokovu kwa dakika ya mwisho. Amehubiriwa sana lakini hakujali. Na ndipo wale watoto, yule mkubwa akaanza kuwagawanya wale wadogo, akampa mdogo wake, akampa mdogo wake. Wakati wanatembea wanaanza kula yale mandazi yaliyopakwa sumu. Wakati wanatembea, yule mama naye akaendelea zake, akaendelea zake, nao wanaenda nyumbani. Kadri walivyokuwa wanaendelea kutembea, wamekaribia nyumbani, taarifa ikaanza kutokea kwenye ubongo, hali mbaya imeingia katika matumbo yao. Wanajaribu kujikaza, lakini bado maumivu ni makali. Sikiliza, akaanza kupiga kelele. Wakati anapiga kelele, mama yuko kwenye kamgahawa kake kule, kwenye kahoteli kake kule, anaendelea na biashara zake, anaendelea na biashara zake. Utakumbukwa kwa lipi, rafiki yangu? Tunapokaribia mwisho wa kufungwa kwa historia ya dunia hii ambayo imetekwa na Ibilisi, na wala hasemi rudisha, na sasa ameanza kuwakamata na wacha Mungu, anawasogeza kwake bila kujua. Na yule wa pili naye mambo yakawa magumu, naye akaanza kupiga kelele. Wakaona mdogo wao anaanguka chini, anaanza kurusha miguu. Mama jirani akasikia kelele pale kwenye familia. Baadaye na yule mkubwa, yule binti wa darasa 6, naye akalemewa, naye akaanguka chini, naye akaanza kupiga kelele. Jirani anakuja pale, anakuta familia yote wanapiga kelele. Alichokifanya, akachukua simu akampigia yule mama, mama fulani, mama fulani, njoo. Sema bado shughuli zangu, kuna nini? Njoo, hali ya watoto wako ni mbaya. Na ukitaka kumtisha mwanamke, mtishe kwa watoto wake wa kuzaa. Haleluya! Yaani hata kama alikuwa na mambo mazuri anayaacha hapo hapo. Sema watoto wako wana hali mbaya, unaweza wakuta usiwakute. Wakati anaweza kusema hivyo, kale kavulana kakafa. Mama kaja anakimbia, watoto wake sasa wako hatiani. Na ndio maana kutia moyo katika dakika ya mwisho, ukae na majirani vizuri. Halo, kaa na majirani namna gani? Kuna watu wanakaa na majirani kama simba, hawasalimiani. Kaa na jirani yako vizuri, tenda mema kwa jirani yako. Amina. Hata kama uko umegombania mpaka, nenda ukasuluhishe yaishe. Jirani alijaribu kumuokoa, kumleta, anakuja anafika pale, kabinti yake kanagosoma darasa la 4 kakafa. Shida ni nini? Alipokuwa nauliza akamuuliza yule mkubwa, yule mkubwa akasema, mama, tulikutana na yule, ukitenda mema utatendewa mema, ukitenda mabaya utatendewa mabaya. Tukamwomba mandazi tukayala, binti akafa. Marehemu wangapi? Mama ile kompyuta ya ubongo ikarudisha, akakumbuka yote mabaya aliyoyafanya, akakumbuka alichokuwa amempa, wakatambua Kumbe wamekula sumu. Mama akaanza kupiga kelele, akaanza kulia, lakini ikafika mahala fulani akaanza kujihoji, dhambi hii nimeifanya mimi mwenyewe, hivi mume wangu atakapokuja nitafanya nini? Achana na mume wangu. Hivi wazazi watakaposikia habari hii watasemaje? Maana wakati kanasema na jirani yake anasikia. Mama akaamua kuingia ndani, naye akachukua ile sumu akanywa. Utakumbukwa kwa lipi tunapokaribia mwisho wa kufungwa kwa historia ya dunia hii na kupendekezea tenda mema. Kitabu kile cha Wagalatia, msomaji, sura ile ya 6 mstari wa 9, katusomee fungu hilo. Tenda mema katika dakika ya mwisho, ili Yesu anapokuja akuchukue miongoni watakaochukuliwa kwenda mbinguni.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 anasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Anasemaje? Ehe. Ehe. Tusipozimia roho. Endelea. 10.
10.
10.
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, hasa jamaa ya waaminio.
Kwa hiyo ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tenda mema kwa watu wote. Unapotoka kwenye mikutano hii ya makambi, nenda ukawatendee mema wote. Haleluya. Na ndipo mwimbaji mmoja katika utunzi akiongozwa na Roho Mtakatifu alitunga wimbo wa namna hii. Sikiliza huu wimbo wakati tunapoenda kuomba. Aliimba akasema maneno machache lakini ya kutafakari sana. Akaimba, tutakapofika juu mbinguni, wateule wa Mungu wengi sana, makundi makundi na walipi. Anza kukumbukwa kwa mema yafungwa. Nikifikiri sana sana ni huzuni kabisa, kama hatutakuwa pamoja, mwenzangu jiulize, fulani yupo labda pale tulikuwa tukisali naye, tulikuwa tukiimba naye, tulihubiri pamoja naye, hii mwenzetu kapotea. Je, utakuwepo mbinguni? Je, utakuwepo kwa Yesu? Tenda mema. Haleluya. Wangapi moyoni wanasema kwa kweli Yesu nisaidie niwe miongoni mwa watu wanaotenda mema, siku moja niingie mbinguni? Wapunge mkono. Punga mkono. Je, unaweza kusimama? Simama mchana wa leo. Simama mchana wa leo. Simama, simama, simama. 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 Je, unaweza kutembea uje tuombe pamoja? Tembea rafiki yangu, tembea. Wewe utakumbuka kwa lipi katika dakika ya mwisho? Tembea tu, njoo. Njoo. Na leo ndio sabato ya kufunga makambi. Makambi yalifungwa jana, leo ni sabato ya kufunga makambi. Haleluya. Hey, watu wamekuja kufunga makambi. Njoo tuombe pamoja. Njoo rafiki yangu. Katikati yetu kuna watu ambao leo hii watabatizwa, akiwemo na yule mama ambaye ameokolewa na jamii, mume wake amechukia na anamfungia ndani ya nyumba, sema nione nani atakaye kufungulia. Alafu Mungu akamtuma tu kwamba sasa piga kelele, piga tu kelele, yupo ambaye nimemwandaa. Najua wakati mwingine huwa tuna hofu na tayari tumeshamuombea baada ya ubatizo, na mume wake amwamini Yesu Kristo. Haleluya. Na wala itachukua muda mrefu. Maana sasa hivi Yesu yuko kazini na shetani yuko kazini. Na ndio maana unaona madhehebu yanachipuka tu. Muda wetu wa kutosha kuelekeza na nini maana ya madhehebu. Lakini kambi lingine tukijaliwa tutalieleza vizuri. Haleluya. Maana muda wake hautoshi. Tumejifunza tu habari ya kanisa. Kanisa la Mungu ni moja tu. Usiongeze wala usipunguze. Kanisa la Mungu ni moja tu. Hayo unayoyaona yote ni madhehebu. Tena Yesu anasema wanamwabudu bure wakifuata mafundisho ya nani? Ya wanadamu. Kitabu kile cha Marko wanafundisha mafundisho ya wanadamu. Na Yesu akamwambia sawa, kwa kuwa mmeamua kufundisha mafundisho ya wanadamu, mmekataa ukweli. Nende Warumi anaandika kama walivyokataa kuwa na Mungu, Mungu aliwaacha wafate tamaa zao mbaya. Mungu anaweza kukuacha lakini uko hai. Naomba unaenda kubatizwa, songe mbele. Wachungaji na wazee wa kanisa, wapokeeni watu wa Mungu. Saa imefika ya kufanya maamuzi magumu. Ni maamuzi magumu sana, maana shetani hafurahi. Njoo. Wazee wa kanisa wapokeeni, wachungaji wapokeeni watu wa Mungu. Wanaenda kwa ubatizo. Saa imefika. Njoo. Njoo. Bwana akubariki sana. Fanya tu maamuzi. Njoo. Njoo. Ni maamuzi magumu. Njoo. Mwenyekiti wa kwaya na mkuu wa msafara wa kwaya wageni, pokeeni wageni. Kazi yenu hiyo. Mama mchungaji, pokea wageni. Mama mchungaji, pokea wageni. Pokeeni wageni wanakuja. Ni maamuzi magumu. Njoo. Pokeeni wageni, pokeeni wageni. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Njoo. Njoo. Njoo.
Kabatizwe kabisa ndani ya maji mengi.
Njoo.
Ndugu yangu, jitahidi umfuate Mwokozi, kabatizwe kabisa ndani ya maji mengi.
Njoo. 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 Njoo rafiki yangu. Njoo. Njoo.
Tatizo zipo nyingi katika kipindi hiki, kuruka moto, kuchapwa viboko na hata kukimbia.
Njoo. Tembea. Njoo. Batizo ni bure.
Zama kabisa ndani ya maji na utoke ukiwa kiumbe kipya.
Njoo. Njoo. Njoo.
Zama kabisa ndani ya maji na utoke ukiwa kiumbe kipya.
Njoo rafiki yangu. Njoo. Tembea uje.
Yesu mwenyewe ndiye kielelezo cha ubatizo huo wa maji mengi.
Njoo. Wewe utakumbukwa kwa mema. Njoo.
Ndugu yangu, jitahidi umfuate Mwokozi, abatizwe kabisa ndani ya maji mengi.
Jitahidi.
Ndugu yangu, jitahidi umfuate Mwokozi, abatizwe kabisa ndani ya maji mengi.
Njoo rafiki yangu. Watu wengi.
Yesu mwenyewe ndiye kielelezo cha ubatizo huo wa maji mengi.
Njoo rafiki yangu. Watu wengi wanafanya maamuzi kuandikisha majina yao kwenye kitabu kile cha uzima.
Ndugu yangu, jitahidi umfuate Mwokozi, kabatizwe kabisa ndani ya maji mengi.
Njoo.
Ndugu yangu, jitahidi umfuate Mwokozi, kabatizwe kabisa ndani ya maji mengi.
Njoo. Tembea, njoo. Ishara ya maamuzi magumu. Njoo rafiki yangu.
Yesu mwenyewe
Njoo.
ndiye kielelezo cha ubatizo huo wa maji mengi.
Njoo rafiki yangu.
Ndugu yangu, jitahidi umfuate Mwokozi, kabatizwe kabisa ndani ya maji mengi.
Njoo ukabatizwe kama Yesu alivyobatizwa. Njoo. Njoo ukabatizwe.
Ndugu yangu, jitahidi umfuate Mwokozi, kabatizwe kabisa ndani ya maji mengi.
Njoo. Njoo.
Wezekana yupo mmoja anafanya maamuzi magumu. Tembea uje. Bwana akubariki sana. Wapokeeni wageni, wapokeeni. Njoo. Kumkimbia shetani ni maamuzi magumu. Unajua ninyi nyote mlioko hapa mbele yangu hapa, wasogezeni hapa kwenye kakibodi. Kama mlango wa rehema ungelifungwa jana, ninyi wote mlikuwa na hasara. Mlikuwa na hasara. Njoni hapa sasa muangalie na mpiga picha na anapiga picha hapo. Sogeni muangalie huko. Njoni hapa muangalie kule mbele. Hawa wote wanaenda kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kwa mmoja ambaye bado labda shetani anamzuia, kama huyu mama ambaye alikuwa amemtumia shetani kumzuia mpaka akamfungia ndani ya nyumba, funga kabisa kwamba hakuna kutoka. Naye mama anasema ninaenda nikabatizwe. Njoo wapokee. Amefanya maamuzi magumu mno na shetani hakufurahi. Na kwa sababu shetani hakufurahi, mtumishi wa Mungu akasema Bwana na anipiganie. Akajibu kama walivyojibu akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Wanamwambia Nebukadneza, elewa ya kwamba hata kama Mungu wa milele hatatusaidia, tuuelewe ya kwamba hatuko tayari kuisujudia sanamu yako. Ndicho alichokifanya mama huyu. Sema siko tayari kuzuiliwa. Nimeshamwamini Yesu, nimesikia mafundisho. Roho wa Mungu akamsaidia. Hebu piga kelele tu kidogo, yaani kelele kidogo tu, malaika wakapeleka sauti mpaka mbali. Watu wamekuja wanakimbia kwamba kuna uvamizi gani hapa. Alafu wanaanza, kuna nini mama? Nimezuiliwa kwenda kubatizwa. Wanaume wakaanza kumshambulia kabisa mwanaume kwamba kama kuna mwanaume mjinga ni wewe. Mama anaenda kujifunza aelewe namna ya kukutii, hapo unakataa. Fungulia. Nafikiri alikuja hata mwenyekiti wa kijiji, yawezekana. Fungua. Mama akafunguliwa, ametoka kule yuko mbio, na leo yuko hapa na anaenda kubatizwa sasa, sio muda mrefu. Haleluya. Inawezekana yupo mwingine mmoja, mkono wa Bwana bado umenyoshwa. Hawa kama mlango wa rehema ungefungwa jana, wangelipotea milele. Hatuokolewi kwenda mbinguni kwa matendo ya sheria, la, tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ya kuliamini andiko ambalo linasema aaminie na kubatizwa ndiye atakayefanyaje?
Atakayeokoka.
Atakayeokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Hawa ni tendo la imani. Mchungaji Elisha, utakuja hapa utubariki kwa ombi. Watu wa Mungu hawa wanatamani Bwana tusaidie sana tunapotoka kwenye mikutano hii tukaishi katika maisha mema pamoja na majirani yetu. Tumemkumbuka mke wa Lutu, yeye aligeuka akawa nguzo ya chumvi na akapotea milele, na atapotea milele. Wale wanaoenda kule kuenjoy wanasema alishakuwa ni kichuguli kubwa, wanakata wanachimba ile chumvi, linaendelea mpaka lije lichomwe tena moto wa pili ambao umetunzwa kwa ajili ya shetani tu pamoja na watakaoikataa Injili. Basi moto ule ni kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. We usikimbilie huko, uiamini tu Injili ya neno la Mungu uokolewe. Asante mchungaji wangu, leta ombi.
Basi tuinamishe nyuso tupate kuomba. Baba mwema mtakatifu, Mungu mkuu, asante kwa neno lako lililotolewa katika mchana wa leo katika viwanja hivi na mtumishi wako mchungaji, jina lako litukuzwe.
Amen.
Asante Bwana kwa sababu neno hilo umelifundisha kupitia mtumishi wako, nasi tumepata kusikia, na mpaka watu wako na binti zako wengine tayari wamejongea kuja mbele kwa ajili ya kutoa maisha yao kwako.
Jina lako litukuzwe.
Amen.
Inawezekana katika kutano hili kuna wengine bado wanafikiria namna ya kufanya ili wajitoe. Tunaomba zungumza nao kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, ili baada ya maombi haya majibu yakapatikane, nao wakajiunge na kundi kubwa ambalo limejitoa sasa.
Kweli.
Baba mwema mtakatifu, tunaweka kutano hili lililojitoa mbele zako, tunaomba ukalifunike na kulitunza. Lilinde Bwana kwa uwezo wako, na kama kuna wagonjwa miongoni mwao ukawaponye kwa jina lako, ili kusudi kwa neema yako, na hata atakapoingia kwenye maji, yeyote aliye na changamoto na yeyote aliye na ombi fulani ambalo kwa namna fulani anatamani atendewe, tunaomba atakapotoka kwenye maji mibaraka ikambatane pamoja naye.
Amena. Kweli.
Baba mwema mtakatifu, watakapokuwa wanaingia kwenye maji, tunaomba ubariki maji hayo. Ondoa changamoto yote iliyoko ndani ya maji, weka dawa katikati ya maji. Kama kuna vijidudu ambavyo vinaweza kudhuru maisha yao, vikakome kwa jina lako na jina lako likatukuzwe.
Amen.
Baba, bariki kutano hili lote kwa neema yako. Tumesikia jinsi ambavyo mkeo Lutu alivyoangamia. Tunaomba utuokoe tusije tukapotea kama yeye. Tutie nguvu kwa neema yako. Jinsi tulivyokutanika hivi, asiwepo atakayeangamia. Siku utakaporejea, sote tupate nafasi ya kuokolewa Bwana.
Amen.
Asante, na yale ambayo hatujayaomba tenda sawasawa na mapenzi yako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen. Mungu atubariki. Tunaweza tukarudi sehemu zetu.